Nikushukuruni tu viongozi mliotupa fursa ya kuweza kufika hapa. Ndugu yangu, kaka yangu Ramadhani, kwa ujasiri na nguvu kubwa ya kuweza kubaki na hawa viumbe wa Allah, watoto ambao Allah anawatazama kwa jicho lake la huruma, na ndugu zetu, kaka yetu Sheikh Kudra na jopo lake lizima, na wote ambao walikuja wakishirikiana katika makundi mbalimbali. Nimeanza na aya tu ya Qur'ani inatukumbusha kwamba je, tunaona wale ambao wanaikadhibisha dini, wale ambao labda dini inakuja huku wenyewe wanataka waipitishe huku. Mfano wao ni wale ambao hawataki kuyajali mambo ya mayatima wala hata maskini, habari zao kwao hawazijali. Niliposoma hizi aya mimi binafsi nimepata wito kwamba japo tunafanya mambo mengi, lakini kuna mambo ambayo tunaona ni madogo, ila yanaweza yakatuletea sababu ya kuulizwa mengi zaidi. Kwa hiyo dosia ya mayatima ni dosia iko essentiel sana katika maisha ya Muislamu wote ule au muumini. Hawa watu una miaka 17 umesema, labda mnajaribu, mnawaletea chakula, naona mwajengea manyumba, mmetia vitanda, mabati, kila kitu, alhamdulillah. Ila kama watu wa afya tumeona kuna umuhimu sana wakuja kuchunguza afya zao. Hatukuja kuwatibu magonjwa yote leo, ilikuwa ni kuja kujaribu kufanya contact ya kwanza na daktari. Nashukuru sana, naona mmenitumia dua nyingi sana kama Dr. Sudi, lakini sikuja peke yangu. Nimekuja na kundi la madaktari wenzangu, pana Dr. Feruzi Abdulsalam, Dr. Latifa na pana dada zetu ambao ni manesi, na waona wote pale wameikaa, na pana kundi nzima ya uongozi wa Shifa Medical Center na watu wote hata wenye hawakuja wako pamoja na sisi. Kwa hiyo si jambo langu binafsi nilolifanya, ni jambo la shirika na tunashukuru zaidi. Watoto tumewakuta wote kwa ujumla, hali yao ya afya si mbaya, ni la kushukuru zaidi, kwa sababu katika maradhi panakuwa maradhi ya kuambukia na maradhi yasiyoambukia, na kiulimwengu leo haya maradhi yasiyoambukia ndio yanakuja yanaleta matatizo makubwa. Haya maradhi ya sukari, haya maradhi ya moyo, haya maradhi yanaanza kuleta tatizo la kansa na nini. Watoto hawana haya matatizo wote takriban, isipokuwa kuna mmoja au wawili tumeona sukari imepanda, hata hatukujua kama watakuwa wamekula asubuhi mapema au vipi, lakini haijapanda sana, ila wengine wote vipimo vyao viko salama, la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hatutaishia hapa, ni kukumbushana kama kweli mnawajali mayatima hawa watoto wetu hawa, kwa kuwaletea vyakula na manguo na nini, afya yao ni bora zaidi. Mazingira ya watoto wanapotumia, nafikiri kabla ya kuanza tumetembelea msalani, nimetaka nione wanatumia msalani aje. Nimeona kuna kasoro za maji, na maji ndio uhai, au sio? Ni vigumu kuishi katika maisha bora kama hakuna maji. Kwa hiyo niombe tu Sheikh Ramadhani na wengine wote ambao wanaoshirikiana na kila mmoja ambaye ananisikia katika video hii, itafutwe haraka sana solution ya kufanya hapa pawe maji na maji safi. Hili si jambo la kulalia, ni jambo la kutizama kama urgence na iharakishwe. Hilo ni moja. Jambo la pili, watoto kinywani wanastahili usafi. Labda mtakuwa mlikuwa hamjui, lakini sehemu ya kwanza chafu katika mwili wa binadamu ambayo ina minyoo na mikrobi nyingi inakuwa ni kinywa. Sasa kama kinywa hakikusafishwa kinazidisha uchafu zaidi, na baadaye panakuja maradhi makubwa zaidi, kuanzia kwenye kinywa mpaka kwenye koo, kwenye koromeo, kuteremka hata kwenye maistoma na nini. Kwa hiyo watoto wanastahili kupata matibabu bora zaidi kuhusu usafi wa kinywa. Kama Shifa Medical Center tumejaribu kuwaletea labda dawa za meno na miswaki ili waweze kuanzia na hayo, lakini si mwisho, panastahili kuwa matibabu zaidi. Wenye wataweza insha Allah tuwakutanishe na madaktari wa meno ili waweze kutizama meno yao, kwa sababu fizi ikishaharibika mambo mengi yataharibika na baadaye itakuja kuwa hali ngumu kuweza kuitizama. Tatizo la maji limefaa watoto wengi wana tatizo la tumbo, minyoo. Kwa hiyo katika dawa tulizozileta nafikiri labda pengine watatizama kama kuna za ZNA tuongeze hiyo Jumanne insha Allah, ila watoto wote wanastahili kunywa dawa za kusafisha kwanza hizi nyoka, uchafu kutokana na maji ambayo si safi, sehemu si salama. Hasa inaomba hiyo hali itizamwe.
Ni wito kwa kila mmoja. Sisemi eti namtumia tu Sheikh Ramadhani hii habari, ni kila mmoja ambaye amejitolea. Dada yetu naona amewaletea juice Mas Delis, Mungu amlipe kila laheri, na wengine walioleta mengi, nimeona wengine wamekuja wamejiandaa, dada zetu na kaka zetu kutoka Kiwenga na Asiatic. Kwa hiyo niombe tu ili jambo la hawa wa ndugu zetu litiliwe program ambayo itaendelea. Kivyetu kama madaktari tutajitahidi labda pengine hata mara tatu kwa mwaka, ikiwa imeandaliwa vizuri, kila baada ya miezi 4 tunaweza kuwa tunapita hapa. Itasaidia kupunguza uzito wa watoto kupata magonjwa makubwa makubwa, kwa sababu mtoto kama ametizamwa leo ni vigumu sana kesho kesho kutwa awe na maradhi makubwa yenye hatukiyaona leo kama madaktari. Kuna watoto ambao wanahitaji matibabu zaidi. Kuna watoto ambao wanahitaji hata kuonana na waganga wa kupasua, maana itahitaji wakikubali gisi tuliyoyaona sisi hapa, wanaweza wakafanyia upasuaji. Kwa hiyo inabidi tushirikiane mapema sana, watoto waonane na waspecialist wa hayo matibabu ili waweze kutoa maamuzi yao. Ama mabinti wameshafikisha miaka 13 karibu wote wanahitaji kuonana na daktari wa wanawake, kwa sababu kuna hali ambayo si salama pia katika miili yao, ili waweze kuonana nao. Na kuna vidogo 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 inabidi uonane pia na daktari wetu wa watoto, ili insha Allah waweze kujua tumesaidia lipi katika haya ambayo tuliyoanzisha. Kwa ujumla ripoti ni hiyo ambayo tulioiona. Kimorali watoto wako salama. Kisaikolojia watoto wote wako salama. Hatujaona mtoto ambaye kichwa chake eti ana tatizo la kichwa wala eti wako na depression. Kwa hiyo hii hali itusaidie. Nafikiri siku ile nimekuzungumzieni, tupunguze wito wa kuwaita sana watoto mayatima, watoto mayatima. Tuwatafutie jina lingine lizuri ili kisaikolojia wasije wakaumia zaidi. Kwa hiyo wako vizuri kisaikolojia, wapate watu wa kuwachekesha. Tafuta mtu anakuja hapa japo kuwachekesha chekesha. Nimesikia kuna wengine wanapenda kucheza mpira, ila nimeona Sheikh Ramadhani hana mpira. Na mimi ni mpenzi wa mpira, inabidi tukununulie mpira, watoto wanacheza mpira. Haya mambo ya michezo yanafaa watoto wanakuza saikolojia zao. Sasa usibaki sana kuwahifadhisha tu Qur'ani, wakose mtu wa kukaa japo kuvichekesho. Tembea Bujumbura, nimeona kuna wadada zangu wengi hapa. Waanza wakusaidieni kutafuta hata majue. Pana vitu majue zinafanya mtoto anachekecha akili. Miongoni mwa hii programu unaweza mkaongeza majue zinasaidia mtoto akili inakuwa kwa kuweza kujua kupanga ataijenga nyumba aje nini, puzzle zinakuaga hizo. Waanza kuwa na majue mbalimbali, waishi kama watoto wa kawaida. Usikati tamaa wala usijioni mpweke, inawezekana. Wakiwa wamekuwa vizuri hivyo, hata shuleni kule daktari nani director wao atasikia, wataendelea vizuri. Kuna watoto na miaka 16 wangali darasa la 7, si hali salama. Inaomba watoto wafuatiliwe mara kwa mara. Sidhani kama unayaweza peke yako. Kwa hiyo kuongea pia na masomo yao wakati wameenda masukule kwenye masomo waandaliwe. Sidhani kama mnaandaa watoto ambao watakuwa tu ni watoto ni mashehe. Kwa hiyo wasome elimu zote ili kesho kesho kutwa wakue na manufaa katika jamii yao. Kwa hiyo inabidi kuchukua hatua sana katika hayo niliyoyazungumza. Ya usafi yafanyiwe haraka sana. Kama ni madevi na nini, usisikie haya, tembea, tuko watu wengi hapa, watu wanaanza kujitolea. Hayo ya masomo ni hivyo hivyo, watu wajitolee. Binafsi kuna tutajitolea katika hiyo factory yako inshallah, tutatizama kadri na uwezo, lakini pia kwa kushirikiana na viongozi wetu hao waliotuleta ili kuweza kujua tunaleta hali gani ambayo itaendelea kwa usawa, watoto wasiwe na tatizo kubwa la kiafya. Ndio kwa dhumuni letu hilo. Basi nikushukuruni nyote na niombe Mwenyezi Mungu azidi kubariki na azidi kukubali hatua hii tuliyoifanya ya kwanza, na atujalie nguvu na uwezo wa kuweza kuendeleza labda na zaidi. Tuwe na watoto ambao kesho watakuwa tutajivunia, ambao afya yao imeendelea vizuri, na madogo tumewaletea kama dawa, jundo zawadi tunayo sisi. Hizi dawa tumekuletea Bwana Ramadhani ni dawa tumechukua za msingi. Kuna dawa tuwezi tukaruhusiwa kuzitembeza zibakie barabarani. Kwa hiyo dawa tumekuletea wakikukabidhi ni dawa za msingi, labda pengine watakufundisha zinatumiwa aje, lakini ni zile dawa ambazo watoto wakiwa na homa, watoto wakiwa na tatizo la minyoo, watoto wakichubuka, watoto wakiteuka, uweze kuwapa. Na kila mtoto mmoja apewe mswaki na uwe na dawa ya meno ambao watoto wanakuwa wanatumia kila asubuhi na jioni ikiwezekana.
Kwa hiyo zitumiwe vizuri, zisitumiwe kwa fujo, na kila zikiisha unaweza tukawasiliana tuwe kama tukakuongezea ingine dawa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Basi sina mengi ya kuzungumza na kushukuruni sana kila mmoja katika heshima yake. Pia tunaomba watoto wetu wazidi kuwa tu na morale na wazidi kuhisi kwamba wana ndugu zao, kaka zao na dada zao wanaowapenda na wataendelea nao inshallah. Naam, asanteni sana. Asalamu alaykum.